Kuna wanachama WETCU, Milambo, RATICU pamoja na CHUTCU, KTCU, SIAMCU, KACU na MBCU. Kwa pamoja tunapenda kufahamisha umma wa Tanzania hususan wakulima wa zao la tumbaku nchini. Tuna kila sababu ya kutoa tamko kukanusha taarifa iliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi katika uongozi wa awamu ya tano, Dr. Bashiru Ali, yenye nia ya kujenga uchochezi, uchonganishi kati ya wakulima na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake aliyoitoa kuwashawishi wakulima kujenga chuki kati ya wakulima na serikali, kuwachochea wakulima kufanya uhasi na kuigomea na kuitishia serikali yao, kuwafanya wakulima wasiishukuru serikali yao ya awamu ya sita, kuwataka wakulima waitishe serikali yao. Kwa kauli hizi, sisi wakulima kamwe hatuwezi kuziruhusu kujengwa chuki miongoni mwa wakulima. Badala yake, pamoja tunapaza sauti kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo na jitihada kubwa alizoziwekeza katika sekta ya kilimo, hususan tumbaku tangu aingie madarakani takriban mwaka mmoja na nusu. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kwamba ndugu Bashiru Ali alipokuwa katibu kiongozi alikuwa ni mshauri wa karibu na rais, na ikumbukwe zao la tumbaku kwa kipindi hicho lilipoteza mwelekeo kutokana na kupewa msukumo na serikali ya awamu ya sita. Uzalishaji wa zao la tumbaku umeongezeka toka takribani milioni 138, ambapo kwa uongozi wa awamu ya sita, awamu ya tano tulikuwa tuna uzalishaji wa kilo milioni 60, ulishuka mpaka kufikia kilo milioni 30 kwa mwaka. Na baadhi ya viwanda vya uchakataji wa tumbaku kufungwa. Kuongelea swala hili katika uelekeo ambao ulikuwa sio mzuri wa wakulima wa tumbaku nchini. Ndugu waandishi wa habari, sisi tukiwa wawakilishi wa wakulima wa tumbaku nchini tunapenda umma wa Tanzania na wakulima wa tumbaku watambue jitihada kubwa na msukumo ambao serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan umeweka kwenye kilimo cha zao la tumbaku, na tumeshuhudia mafanikio mengi makubwa, na hapa nitoe ushuhuda kama ifuatavyo. Namba moja, kuimarisha kupanda kwa bei ya tumbaku kutoka wastani wa dola 1 mpaka kufikia dola za Kimarekani wastani wa dola 2 kwa kilo katika msimu wa mwaka huu 22/23. Wakulima wa tumbaku wamesaini mikataba ya kuzalisha na kuuza tumbaku kutoka milioni 60 hadi kilo milioni 138 katika msimu huu. Kiwanda kilichokuwa kimekufa Morogoro kimefufuliwa upya na uchakataji wa tumbaku umeanza tangu mwezi Julai mwaka huu. Nne, hakuna makinikia tangu zao la tumbaku, hakuna makinikia kwenye tumbaku. Mwanzoni wanunuzi walikuwa wanaweka reject, ila sasa kupitia usimamizi thabiti katika vyombo vya serikali katika sekta ya kilimo, tumbaku yote inanunuliwa. Na tujiulize, huo unyonyaji unaozungumziwa, je, hayaonekani mafanikio haya? Serikali ya awamu ya sita imetoa ruzuku kwa wakulima nchini na hasa kipaumbele kwenye mazao ya chakula. Makampuni ya ununuzi wa tumbaku yamerudi kwa kiasi kikubwa. Juhudi za serikali katika kuhakikisha mkulima anapata soko la uhakika katika zao la tumbaku, kuimarisha mifumo ya kibenki, kuwawezesha wakulima kupitia vyama vyao vya msingi kupata mikopo na riba nafuu, kuimarisha utendaji wa chombo cha usimamizi wa vyama vya ushirika nchini, yani Tume ya Maendeleo ya Vyama vya Ushirika TCDC. Tunamtaka Dr. Bashiru ikiwa ana mambo yake binafsi aidha kisiasa Au katika maslahi binafsi, asitumie mgongo wa wakulima kuwachonganisha na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuwashawishi kuitisha serikali kuigomea, kwani kuna kila sababu ya kuishukuru na zaidi kuisifia kwa msukumo mkubwa kisekta uliowekwa ili kumwinua mkulima wa tumbaku katika kipato chake kinachoweza kuboresha maisha yake, kupata huduma bora katika miundombinu ya sekta za afya, elimu, barabara, maji na umeme. Tunaendelea kuishukuru serikali, tuna kila sababu ya kusema asante, na kwa pamoja tunaendelea kujenga ushirika wetu wa wakulima wenye lengo moja lililosheheni amani, umoja, mshikamano, ushirikiano endelevu. Tunaishukuru serikali kwa jinsi ilivyoweka mikakati kuinua sekta ya kilimo nchini, na sisi tukiwa wakulima tunaendelea kutekeleza mipango iliyopo kupitia ushirika ili kujenga uchumi imara na endelevu. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru. Kwa majina ni John Ntezilyo, mwenyekiti wa bodi ya TCJE Morogoro.